Israel imeendeleza mashambulizi yake kusini mwa Lebanon. Raia nchini Lebanon bado wanasalia kuwa na hofu ya usalama wao kusini mwa nchi hiyo chini ya wiki 2 baada ya kusitishwa kwa mapigano na Israel. Katika ukiukwaji wa hivi punde, mashambulizi mawili ya Israel yameua watu sita na kujeruhi wengine kadhaa. Hata hivyo, picha zinaonyesha majengo yaliyoharibiwa katika kijiji cha Khiam kusini mwa nchi hiyo ya Lebanon baada ya mashambulizi ya Israel ya Disemba 7 mwaka huu 2024. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Lebanon, imesema siku ya Jumamosi kwamba mashambulizi ya Israel yaliwaua watu sita kusini mwa nchi hiyo siku 10 baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya kundi la Hezbollah pamoja na Israel. Hezbollah ambayo Israel inadai kwamba inaungwa mkono na Iran inakabiliwa na shutuma za kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza tarehe 27 Novemba ili kumaliza vita vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu nchini Lebanon na kusababisha watu wengi kuyahama makazi yao katika pande zote mbili, kwa maana ya Israel pamoja na Lebanon. Shambulio la anga la adui Israel katika mji wa Beit Lif lilisababisha mauaji ya watu watano na wengine watano kujeruhiwa, taarifa ya Wizara ya Afya ilisema, na kuongeza kuwa katika tukio tofauti, shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ilimuua mtu mmoja huko Deir Serian. Maeneo hayo mawili yana umbali wa zaidi ya kilomita 20. Lakini mapema Jumamosi jeshi la Israel lilisema lilimshambulia mwanamgambo wa Hezbollah kusini mwa Lebanon katika moja ya operesheni nyingi dhidi ya shughuli zake ambazo zilileta tishio kwa Israel. Katika kisa kingine, wanajeshi walimtambua mwanamgambo wa Hezbollah ambaye alikuwa tishio kwa wanajeshi waliotumwa kusini mwa Lebanon kinyume na usitishaji wa vita, jeshi lilisema na kuongeza kuwa jeshi la anga lilimpiga mwanamgambo huyo wa kundi la Hezbollah, likisema kwamba litaendeleza operesheni mbalimbali ikiwa Hezbollah watakiuka masharti. Hata hivyo, Hezbollah inadaiwa kwamba imepeleka wanajeshi karibia 2000 huko nchini Syria kwa lengo la kumsaidia Bashar al-Assad ambaye ameondolewa mamlakani. Lakini taarifa zaidi zinadai kwamba hadi wakati huu kundi hilo la wapiganaji halikufanya mapigano yoyote na linaendelea na kuangalia hali ilivyo, na kuna uwezekano mkubwa likarejea nchini Lebanon. Shirika rasmi la habari la Lebanon limeripoti kwamba ndege za adui lililenga pikipiki huko Deir Serian. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Afya ilisema mashambulizi ya Israel yaliwaua watu 9 kusini mwa Lebanon baada ya Israel kusema ilikuwa ikilenga shabaha kadhaa za Hezbollah kulipiza kisasi shambulio lililodaiwa na kundi hilo la wanamgambo. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema usitishaji mapigano unaendelea licha ya mfululizo wa matukio. Kamati maalum ikiwa ni pamoja na Ufaransa, walinda amani wa Umoja wa Mataifa, Israel na Lebanon, na chini ya uwenyekiti wa Marekani, ina jukumu la kudumisha mawasiliano kati ya pande mbalimbali na kuhakikisha ukiukwaji unatambuliwa na kushughulikiwa ili kuepuka ongezeko lolote. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, hasa pande zinazofadhili mipango ya usalama, kufanya kazi kwa umakini na madhubuti kukomesha ukiukwaji unaoendelea kufanywa na maadui, kuhakikisha inajiondoa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kuchangia kikamilifu katika utekelezaji wa usitishaji wa mapigano. Mashambulizi ya Israel huko Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 34 siku ya Jumamosi, maafisa wa afya katika eneo hilo walisema, huko Qatar ikieleza matumaini ya kuwepo kasi mpya katika juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na Hamas.